Ratiba yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataraji kazi hiyo itakamilika tarehe 10 mwezi huu, ambapo kila shule na kila darasa litakuwa na viti na meza kama ambavyo inatakiwa iwe. Tunataraji kila shule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itakuwa na viti na meza 40, kwa sababu kwa maelekezo ya serikali kila darasa iwe na wanafunzi 40.
10, 2021 na umekamilika tarehe ya leo. Kukamilika kwa ujenzi huu kutasaidia kuongeza vyumba vya madarasa na hivyo kusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika madarasa, lakini pia kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19.
Nami binafsi nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa niaba ya wana manispaa. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa tendo ambalo ametufanyia sisi wana Mtwara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikupongezeni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mimi nimekuja kama wiki mbili, lakini jitihada zenu nimeziona kubwa, na naelewa kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi tumekukabidhini nyinyi na nyinyi mnaitekeleza kwa vitendo. CCM oye!
Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hiki nilichokiona tangu jana wakati nimefika hapa, ninafarijika kusema kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaridhika na namna ambavyo mmesimamia utekelezaji wa miradi. Na leo nimeshuhudia tendo hili la kukabidhiwa kama mlivyojipangia ratiba yenu kwamba tarehe 7 utapokea miradi hii, na ninaridhika kwenda kutoa taarifa kwa Katibu Mkuu kwamba Mtwara Manispaa ambapo nimeshuhudia tukio hili, miradi yako mheshimiwa imekamilika, na sasa wanafunzi hata tukisema kesho wanataka shule ifunguliwe, watoto wetu wataweza kuingia darasani na kusoma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Mtwara inazo halmashauri tatu. Leo kwa heshima na taadhima, naomba nikabidhi kwako madarasa 22 yaliyogharimu milioni 440 ya manispaa Mtwara Mikindani yakiwa yamekamilika. Nitoe shukrani za kipekee kwa wananchi wote wa manispaa Mtwara Mikindani kwa kujitoa sana kwa ngazi zote.
Mimi nimekuja kama ilivyoelezwa hapa, lakini nimepita baadhi ya maeneo mengine kupokea, kwanza kufanya ukaguzi, lakini pia kupokea madarasa yanayojengwa chini ya mpango maalum wa maendeleo kwa ustawi wa jamii na mapambano dhidi ya Uviko 19 kama ambavyo ulikuwa umezungumza na Mheshimiwa Rais. Kwenye mkoa wa Mtwara tulipata shilingi bilioni 11 milioni 750 kwenye mpango huu kuhusu swala la sekta ya elimu na afya kwa ujumla wake, na kwenye elimu peke yake tulikuwa na takriban bilioni 8 na milioni 900 ambayo ilikuwa paswa kujenga madarasa 452, madarasa 408 kwa shule za sekondari na madarasa takriban 44 kwenye shule zile shikizi. Zika na ubora wa kazi, kwa sababu nilishiriki kuangalia tofali zilizokuja hapa, nondo zilizokuja hapa, simenti tulisimamia wenyewe ya ubora wa hali ya juu na uchanganyaji wa simenti. Kwa hiyo kila hatua tulikuwa tunafuatilia. Kwa hiyo kwa maana ya mkoa mzima wa Mtwara naridhika na ubora wa kazi hii. Kwa hiyo tunataka tuweke historia vizuri na kumbukumbu vizuri kwa madarasa haya sio ya mpito, madarasa ya kudumu ya hudumia wanafunzi leo, kesho na kesho kutwa. Kwa maumivu makubwa naongeza masaa 48, nataka madarasa yote yakamilike mkoa mzima. Kwa kule ambako unakwenda, kama kuna kazi haijafanyika, ifanyike kazi usiku na mchana. Kazi hii lazima ikamilike, kwa sababu nimegundua kwamba maeneo mengine kazi zilobakia ni kazi za viti, meza ambazo zinaweza zikafanywa hata kwenye mwanga. Mimi nataka tutapofika tarehe 10, tarehe 9 tutasherehekea miaka 60 ya uhuru. Ikifika tarehe 10 baada ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, basi mkoa uweze kukabidhi madarasa yote 452 ikiwa na viti na meza ndani ya madarasa, alafu tuendelee na kazi nyingine.